Habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo, kama upo Tanzania, Kenya, United States of America, najua mnanifuatilia kwa wingi pia na popote pale duniani, heshima yetu kwako ni kubwa sana and thanks very much for making follow up on us. Sasa ripoti niliyonayo leo kwenye michezo ni kutoka ndani ya Simba Sports ambao kwa hivi sasa wanaendelea na mechi za ligi kuu ya NBC Tanzania bara bila ya uwepo wa kocha mkuu Robertinho ambaye kwa hivi sasa sio kocha tena wa Simba. Najua wengi hiyo kwenu sio ripoti mpya sana. Sasa hebana, watu wengi wamekuwa wakitaka kufahamu ni kitu gani ambacho Mohamed Dewji anafikiria au amekisema mara baada ya kuwa Robertinho ametimuliwa na kufungashiwa vilago wakatafute malisho mengine huko aendako. Kila laheri mwamba, kazi yako umeifanya vyema, hujapoteza mechi moja, hujapoteza mechi zaidi ya ambao umepoteza na Young Africans na ukafungashiwa vilago. Kila laheri. Sasa ni kwamba Mohamed Dewji, mfanyabiashara na mwekezaji kutoka ndani ya Simba Sports, ye binafsi bado lengo lake ni lile lile ambalo amekuwa akilisema muda wote la kuhakikisha kwamba wanachukua kombe la ligi kuu ya NBC Tanzania bara, wanachukua ligi ya klabu bingwa barani Afrika kwa maana CAF Champions League ubingwa. Yani Mohamed Dewji anataka Simba siku moja ishindane na Al Ahly kwenye fainali za CAF Champions League, ishindane na Mamelodi Sundowns, ishindane na Esperance, Wydad Casablanca na miamba mingine ya soka. Sasa inawezekana labda ndio maana wameamua kumtimua Robertinho kwa sababu wanaona kwamba malengo yao wanayoyafikiria hayafikiwi. Lakini vile vile inawezekana ni kwamba over expectations kwa muda huu, yani Simba wanatamani kuona mambo makubwa yakitokea kuliko kuamini kwenye mchakato, kuamini kwenye kupita kwenye tanuli la moto, kwa sababu hata Mamelodi Sundowns naye muona hii leo hakuibuka tu kama mchicha au kama mbuyu akawa mkubwa ghafla. Unaona hata mbuyu wenyewe nilioutaja wenyewe unachukua progress kiasi, lakini mwisho wa siku ni kwamba soka la Tanzania limekuwa, pressure imekuwa kubwa. Kocha kama haleti matokeo ambayo viongozi wanakuwa wanatarajia, mashabiki wanakuwa wanatarajia, basi kidogo inakuwa ni changamoto kwake. Imekuwa ni ngumu sana kuamini kwenye mchakato, kuamini kwamba kesho inaweza kuwa bora zaidi. Let's wait and see ni kipi ambacho kitatokea ndani ya Simba kwa hivi sasa. Kocha gani anakuja? Taarifa utazipata kupitia hapa hapa Umela Media.